Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimatha baada ya Maimatha bwana kuibuka na hili bifu kati ya Tina na Asma. Hao ni makomedian ambao wana bifu kweli kweli, bifu lao, vita yao haijawahi kuwa ndogo, na yoyote watu wanadai ni kwa sababu ya mafanikio. Tina anamwonea wivu mwenzake Asma, na Tina ndo hivyo alishawahi kumsaidia Asma, alikuwa hana hata pa kukaa na nini, akawa anakaa kwa Tina, lakini baadaye akajipata sivyo yuko na maisha yake. So naambiwa Tina bwana, roho inamuuma kuona mwenzake amefanikiwa. Sasa hapa Maimatha bwana ameibuka na hili bifu, amepiga simu kwa wote na amezungumza nao. Nadhani tusikilize hapo.
Sekeseke la Tina na Asma wa Tanzania wameishikia bango. Tina wewe na Asma wa Tanzania wamewashikia bango, wanasema kuna kitu si bure.
Kuna kitu gani?
We sasa ndio utuambie, kwa sababu yanayosemwa ni makubwa Tina, makubwa.
Mimi huyo mtu sio kwamba hajawahi kuwa kwenye maisha yangu, amewahi kuwa kwenye maisha yangu, amewahi kuishi kwangu. Sipendi kutumia kauli ya nilimsaidia kwa sababu sio sawa. Sawa, niliishi naye kwangu baada ya kupitia matatizo yake aliyoachwa na Baba Levo, na kama anabisha au anakataa atamke kwamba hajawahi. Sio, umenielewa? Sasa sijajua kwa nini watu wanachonganisha maneno, watu wanaongeaongea, watu wana, oh, sijui na nini one. Mimi sijui maneno yanatoka wapi. Ikiwa huyo mtu mimi tunamheshimu tu, haijalishi nini kilitokea, lakini sijawahi kupishana naye kauli, sijawahi kugombana naye, sijawahi kufanya naye chochote, ila kwenye maisha yangu alipita na aliishi kwangu kipindi ambacho yeye amegombana na mtu wake. Mimi nilikuwa daraja tu la yeye kupita kwenye magumu yake kwa kipindi hicho. Kwa sijui sasa kwa nini watu wanazungumza sana vitu vi. Yaani mimi sijui. Kuna naye sijui, I don't know.
Kwa hiyo kipindi Baba Levo, eh? Kwa hiyo kipindi mheshimiwa mbunge amemnyang'anya kila kitu Asma mpaka simu, ndio kipindi aliishi na wewe.
Haya kumnyang'anya mimi sitaki kuyaongelea kwa sababu sio sehemu yake, mimi sio mwongeaji wake, but kipindi ambacho amepitia hicho kigumu, hicho kipindi kigumu hicho, mimi ndio kipindi ambacho yeye alikuwa kwenye maisha yangu na hatukuwahi kuwa karibu as marafiki, lakini ni mfanyakazi mwenzangu. Hata ungekuwa wewe Damai, mtu anapita changamoto kazini kwako hapo, unamwambia njoo tujistiri hapa kwa wakati fulani, au upitie faraja kwa wakati fulani. Sasa mimi sijui kwa nini watu wanaongea maneno mabaya, tena maneno mengine hata hayafai. Ah, sasa binadamu.
Tena unaambiwa wewe una roho mbaya, eh?
Sasa roho mbaya, kwa nini umstiri mtu kipindi anapitia magumu kama una roho mbaya naye, eh?
Watoto mbona wananipa kazi asubuhi asubuhi? Inabidi nimpigie Asma, CEO wa Asma Staples, atuambie kwani ilikuwaje na kwa nini mpaka leo anafikia hivi. Jamani, Mungu ana siri kubwa jamani. Mbona kama apokei? Asma, Asma yake Jesus.
Eti nasikia kuna watu wengine eti wanasema eti wewe eti ulinyunyiziwa eti kweli?
Kunyunyiziwa nini? Perfume au?
Sikunyunyiziwa, mipango, vitu vya babu.
Kwani duniani vipo havipo?
Wanasema vipo wenye imani zao.
Aya, nikikujibu ndio hapo Damai, wewe una ushahidi kwamba ni ndio, na mhusika ukimuuliza akasema anaweza kusema ndio, hata kama ingekuwa ndio.
Jesus, ukisema ndio si ndio?
Ah,
Wewe.
Duniani kuna wachawi, kuna wanaojaribu nyota za watu. Sio mna mchawi bwana, mchawi muue, sio mjaribu hivyo.
Kwa hiyo wewe umejaribiwa nyota zako? Yesu wangu. Tina, wewe umejuaje kwamba Asma akakujaribu nyota jamani? Mbona jamani wanaleta kizaazaa?
Ongea kauli hiyo kwamba nimejaribiwa nyota, tafadhali tuweke sawa hapo. Nimesema duniani hakuna wachawi.
Kuna watu tu wanaojaribu maybe nyota za watu au riziki za watu au kumjaribu mtu ugonjwa nini, lakini hakuna mtu ya kumroga mtu ikiwa Mungu hajaruhusu. Kama nilihama mkoa na nikarudi Dar es Salaam, hakuna uchawi utakao nifanya chochote katika ulimwengu. Nilihama kwa sababu nilikuwa na hali mbaya zaidi. Kwa kama nimeweza duniani, ai,
Hivi hivi ulihama mkoa kabisa?
waendelee tu. Sasa nafikiri masiara eh?
Sasa kwani ulihama?
Sio masiara, ishi ilikuwa kubwa, yaani elewe tu hivyo.
Naye mwenyewe hasa akawa anasemaje ulivyokuwa umehama?
Mimi huyo mtu sijawahi kupishana naye hata kauli. Mimi huyo mtu sijawahi kupishana naye hata kauli. Sijui unanielewa? Yaani sisi ni kimya tu. Hiyo bifu si ya kiroho. Unajua tunashindwa kuelewa hizi mambo, sio kama zamani na nani sio kujibishana. Hizi mambo ni za kiroho zaidi. Kwa hiyo mimi na yeye hatujawahi kugombana, hatujawahi kujibishana, hatujawahi kupishana hata siku moja. Ni kimya kimya tu, kila mtu kanyamaza, kanyamaza basi.
Sasa hapa maoni ya watu ni mengi, kwa sababu kwamba kwa hiyo kama mtu alikaa kwako ndo umtangaze hovyo. Anasema tukisema kila mtu amtangaze mtu aliyemsaidia, sidhani kama tutaangaliana usoni. Roho ya kichawi tu, punguza Tina. Huyu akaja akasema mai huo nalala bwana, kwa sababu kwamba mimi nampenda Asma, namwombea maisha bora zaidi. Anasema mti wenye matunda siku zote ndo hupigwa mawe. Huyu akaja akasema he, mambo ya chaijaba hayo. Huyu akasema kwamba hebu subiri kwanza nipige mswaki. Tina ange move on, kwa sababu kwamba mtu hata hujajua kama sauti inatoka mapema mapema hii unakutana na umbea. Okay. Kwa sababu kwamba Tina anaonekana alikuwa na hamu na simu ya Maimatha ili ayamwage. Imagine mpaka Asma anapigiwa simu, yeye bado yuko active tu mpaka simu inakata. Hello. Huyu akaja akasema Maimatha jamani, tunatoka kuswali jamani. Tina acha wivu bwana. Sasa hayo ya Baba Levo si ameshapita. Sasa kama alipita au aliishi kwako, unatakaje binti? Anasema kwamba we kumbe ni mjinga sana Tina. Tina anapenda maneno, kumsaidia mtu alafu aje kufanikiwa, kwani ni mbaya? Aisee, sisi binadamu bwana tuna shida sana aisee. Yaani alafu mtumishi wa Mungu kabisa. Huyu akaja akasema ila wivu ni kidonda bwana. Kwa sababu kwamba kuna watu tumeutenda wema wa dunia na hatusemi. Sembuse wewe uliyesaidia kijiji tu. Anasema kwamba sembuse wewe uliyesaidia kijiji tu. Kuwasaidia watu tusisahau hata sisi tulishikwa mkono. Anasema kila siku maneno ni hayo hayo tu. Tina move on. Yakasa kwamba najiuliza tu, lakini maana naona kuna watu wameshakuwa mahakimu na hukumu wameshatoa. Anasema kuna kauli yoyote hapo aliyoitoa Tina na kusema kuwa anamchukia Asma? Punguzeni kuhukumu kwenye maisha ya watu, na ifika hatua kila mtu ale kwa saizi ya mdomo wake. Mnataka watu waishi kwenye akatukana. Anasema chefu, punguzeni wivu. Huyu akaja akasema kiasima kichawi ndo maana hakiolewi. Huyu akaja akasema kwamba mnasaidiana kwenye huo uchawi. Sasa kwamba huo ni wivu tu, kwa sababu kwamba toka hapa unaongea kama unamjua sana, eti mchawi. Kakulogea nani yako? Anasema kuwa kujichumia dhambi tu, eti mchawi. Mchawi ni wewe. Kwa sababu kwamba wachawi wanajuana, mnapenda kuingilia mambo msioyajua. Anasema undani wake kujichumia dhambi tu bure. Yakaja akasema kuolewa kwani ni sifa? Kwa sababu kwamba unataka kusema wachawi hawaolewi? Kwa sababu kwamba familia yenu wote mmeolewa. Anasema ukipata jibu utajifikiria. Huyu anasema ndoa ndo unaona cha maana. Anasema kwamba msichana mjinga sana wewe, shangazi zako wote wameolewa. Huyu akaja akasema wewe ndo mchawi binti, kwa sababu kwamba ukiolewa wewe natosha bibie, punguza wivu. Huyo Tina ndo kaolewa. Huyu anasema kwamba ukiolewa wewe natosha, kwani una kwamba kwani una raha, kwani una raha gani kwenye ndoa? Huyu anasema ukiolewa wewe natosha bibi, punguza wivu.
Huyu hapa anasema huyu naye ni Mswahili sana, kulikuwa na ulazima gani wa kusema aliishi kwake? Anasema sijui alimstiri. Ukimsaidia mtu yeye ndo anatakiwa kusema na sio wewe. Anasema huko kwanza ni kutoa faragha ya mtu. Hivi kila mtu leo akisimama aseme msaada aliyowahi kumpa mtu duniani patatosha kweli? Ameulizwa kuhusu ugomvi na Asma, angesema tu hatuna ugomvi, au kama upo aelezee. Maneno ya nimemsaidia mara hivi ndo maana yake nini sasa? Anasema kweli mafanikio yanajenga uadui, kweli mafanikio yanajenga uadui.